Tulia kidogo. Mahali pa mji huu ni haya, angalia mwenzako mwambie wewe hauna shida yote. Hauna shida. Muongeleshe kama unaweza muongeleshe. Ukiona anakufanyia madharau unaachana na yeye. Mwambie wewe kulingana na Mungu hauna shida yote. Mwambie maisha yako yanafaa kuwa mazuri. Mwambie hatima yako inafaa kuwa nzuri. Mwambie inafaa uwe mzuri kuliko vile ulivyo saa hizi. Haya, inasema mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana Mungu wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya mji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huku tena kufa wala kuzaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa mji ni wale ambao walielewa yale maeneo. Na ninapoangalia somo hili, ni wakati sasa Elisha amepokea vazi la nguvu kutoka kwa Elija. Eliya ashaenda, sasa Elisha anachukua kile tunaita mantle, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa Elisha anakuja kukabiliana na hali ambayo imefanyika katika mji wa Jericho. Ukiangalia mahali hapa ni mji wa Jericho. So anakutana na wana wa mji ama wale waliozaliwa katika maeneo haya, ama hawa ndio wale waliokuwa wanaishi katika eneo hili. Ni kama sasa sisi tunayoishi hapa Lessos. Sisi tunaokaa hapa Lessos ama tunapoabudu hapa Lessos, tunaelewa ni nini kinatendeka hapa Lessos. Si ni kweli? Na kama utaelewa, waliotangulia mahali hapa walielewa ni nini kinafanyika. So hawa wana wa mji walikuwa ni watu wamezaliwa katika ardhi hiyo, wamezaliwa mahali pale, walilelewa wakijua changamoto za maeneo hayo. So walipoona mtumishi wa Mungu wakaamua kuna hali fulani inatendeka katika mji huu ambaye lazima ibadilike. Kuna hali fulani ambayo inatendeka hapa Yeriko ambaye lazima isuluhishwe. Bwana asifiwe sana. Na wakaambia mtumishi wa Mungu, mahali hapa ni pazuri, which means this place has potential. Mahali hapa panaweza kuzaa, mahali hapa panaweza kubarikiwa, mahali hapa pana mazao mengi, lakini kuna shida katika nchi hii. Bwana asifiwe sana. Ingawaje kuna potential, ingawaje kunaweza endelea, lakini kuna shida katika ardhi hii ya kwamba maji yake ni mabaya na nchi ni tasa. Amen. Tako nifuate polepole nikiweka msingi. Sasa wakaambia Elisha ya kwamba wewe hata unapoona mahali hapa ni mazuri. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa ambaye mtu akikuangalia anaona wewe hauna shida yote, lakini wewe mwenyewe ndio unajua ile shida uko nayo. Vile umevaa smart hivyo, uko kanisani leo Jumapili, kuna mtu anajua kuna changamoto unapitia? Ulizako jirani, unajua kile ninapitia, lakini ama umeniona tu niko kanisani. Mwambie unaona nimevaa vizuri, lakini hujajua kile ninapitia. Yaani wewe haustahili kukaa vile ulivyo. Bwana asifiwe sana. Wacha nikupe mfano mzuri. Tulipokuwa wadogo, tukiwa shuleni, tulikuwa tunasema when I grow up I want to be mwingine a teacher, mwingine.
Preacher mwingine, a pilot mwingine, anase. Ambia jirani nini kilitendeka njiani. Maana hayo ndio maono ulikuwa nayo, si ni kweli? Ulipokuwa ukilelewa, ulitaka kuwa pilot, ulitaka kuwa manager, ulitaka kuwa nurse, ulitaka kuwa mtu mkubwa, lakini hapo katikati kuna mambo yalifanyika, na sasa hivi yale maono yako hayaonekani. Ile ndoto yako ya kuwa pilot iliishia wapi? Ni kwa sababu pengine kuna maneno ulizungumziwa, kuna mambo ulifanyiwa, kuna madhabahu uliendewa, na wakanena maneno wakasema huyu mtu hatawahi amka. Leo hii kwa jina la Yesu tunakuja katika neema ile ile ambayo Elisha alikuwa nayo. Tunakuja kusema kwamba ile ndoto yako iliyomalizwa na maneno ya wanadamu inaweza fufuliwa tena. Inaweza fufuliwa tena. Unaweza endelea tena. Unaweza barikiwa tena. Haijalishi kile walichokisema, unaweza geuza maisha yako tena. Hebu ambie mwenzako haijaisha mpaka Mungu aseme imeisha. Asimuongeleshe vizuri, wengine wamevunjika moyo, wamekata tamaa. Mwambie haijaisha mpaka vile Mungu atasema imeisha. Bwana asifiwe sana. Sasa wakaambia Elisha, mahali hapa ni pazuri, lakini kuna roho ya utasa. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie shida ya Yeriko ilitokea wapi? Shida ya huu mji ilitokea katika Joshua chapter 6 verse 26. Ili shida ya Yoshua, maji kuwa mabaya na nchi kupooza, ilitokea katika Joshua chapter 6 verse 26. Hebu tusome pale wapendwa. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka misingi yake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi yote. Sasa shida ya Yeriko ilitokea kwa maneno ya Joshua. Tunaelewana vizuri? Joshua akasimama akawaapisha, akawaambia Israeli, alaaniwe mtu yoyote atakayeinuka na kujenga tena mji wa Yeriko. Yale maneno yakatawala Jeriko. Amen. Na wasomi wa Biblia, nilipokuwa na research kuanzia Joshua mlango wa 6 mstari wa 26 mpaka Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 19, kipindi hicho kilikuwa ni miaka 530. So for 530 years laana ilikuwa juu ya Yeriko. Watu walizaliwa katika nchi hiyo 530 years. Watu wamezaliwa, watu wamekufa. Hiyo laana bado ilikuwa juu ya Yeriko. Lakini kizazi kingine kikainuka. Kilipoona neema juu ya Elisha, kikasema tutatumia neema hii kuvunja hiyo laana ya miaka. Sikia nikwambie, haijalishi jamii yako walifanya nini, haijalishi watu wako walitenda dhambi gani, lazima kizazi kiinuke saa hii kiseme hatutabeba mizigo ya wale waliotuendea. Haleluya.
Wakasema after 530 years laana inatawala, lakini hawa wana wakasema imetosha. Leo hii nasimama kwenye madhabahu haya na kusema yote yaliyozungumzwa juu ya maisha yako leo yametosha. Yaliyozungumzwa juu ya ndoa yako leo yametosha. Yaliyozungumzwa juu ya afya yako leo yametosha. Yaliyozungumzwa juu ya ardhi yako leo yametosha. Yaliyozungumzwa juu ya watoto wako leo hii yametosha. Yaliyozungumzwa juu ya Lessos leo hii yametosha. Sijui kama ninaongea na mtu leo. Tunainua kizazi kipya hapa Lessos siku ya leo. Haijalishi walifanya nini, haijalishi viapo walifanya, haijalishi laana walisema, tunainua kiwango kipya, tunainua kiwango kipya, tunainua watu wapya, tunainua kanisa jipya, na tunasema leo hii lazima mabadiliko yafanyike. Ambia mwenzako lazima mabadiliko yafanyike. Mgeukie mwambie lazima mabadiliko yafanyike. Laana inatawala. Shida haikukuwa ya watoto hawa, shida ilikuwa ya baba zao. We are declaring today, chochote mababa walinena hapa Lessos. Sina watu leo kanisani wamesafiri. Chochote waliotangulia walinena hapa Lessos, chochote walichokisema hapa Lessos, viapo waliofanya hapa Lessos, maagano walioweka hapa Lessos, leo hii tunainua neema ya Bwana. Leo hii tunainua nguvu za Bwana. Leo hii tunatangaza leo hii yale yaliyofanyika, yale yaliyosemwa kwa jina la Yesu. Ninasimama kwa neema hii, ninayakanusha, ninayageuza, ninayacancel kwa jina la Yesu. Geukia jirani mwambie, usipochoka na hali ya maisha haiwezi badilika. Mwambie tena, usipochoka na kile shetani amefanya hawezi badilika. Miaka 530 laana imezungumzwa, ina operate mpaka kizazi fulani kikasema haitaenda hivyo. Hey, tunatangaza kuanzia 2026 kuna watu watatafuta hata mahali pa kufungua tu business hapa Lessos hawatapata, maana hizo zote zimetoka zimejaa, zitakuwa zimechukuliwa. Yale maduka yaliyofanyiwa viapo ya kwamba yatafanya kazi, wakaenda kwa mizimu, wakaenda kwa madhabahu, wakasema Lessos haitaamuka, haijalishi imekaa miaka ngapi. Leo hii tunapomalizia Novemba tarehe 30, ninatangaza leo hii hayo maneno yaliyozungumzwa juu ya Lessos, juu ya biashara, juu ya mashamba, juu ya maduka, juu ya wageni, juu ya makanisa, leo hii tunakanusha, leo hii tunakanusha, leo hii tunakanusha. Haitafanya kazi. Ninaongea na wapendwa, haitafanya kazi. Bali waliandika hayo maandishi, tunawachilia moto. Mahali waliandika hayo maandishi, tunaachilia moto. Mahali waliweka ile viapo, tunaachilia moto. Mahali waliweka yale maagano, tunaachilia moto. Mahali waliweka ile mizimu, tunaachilia moto. Mahali waliinua madhabahu yao, tunaachilia moto. Kwa jina la Yesu tunatangaza leo hii kila laana juu ya Lessos, kila maagano juu ya Lessos, kila viapo juu ya Lessos, kwa Jina la Yesu, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Wana wa mji wakasema imetosha. Na leo hii nasema kwa mtu hapa imetosha. Okay, wakunyamaza mnaweza nyamaza tu, hamna shida. Endeleeni kunyamaza tu. Lakini mimi nazungumza. Ninasema leo hii kuna mtu hapa, hiyo hali imetosha. Hiyo eneo imetosha. Hivyo vilio vimetosha. Hayo madharau yametosha. Hizo laana zimetosha. Hivyo viapo vimetosha. Waliozungumza juu yako leo hii, neema ya Bwana iko hapa. Leo hii kibali cha Bwana kiko hapa. Leo hii utukufu wa Bwana uko hapa. Vile Elisha alivyokuja ndivyo leo hii nimekuja na mantle ya Bwana kutangaza kwamba hata kama hiyo laana imekaa miaka, imedumu miaka, leo hii inavunjika, inavunjika, inavunjika. Hey, inavunjika, inavunjika kwa jina la Yesu. Ambia mwenzako imetosha, imetosha. Geukia mwenzako mwambie machozi imetosha, vilio vimetosha, madharau yametosha. Sijui kama mtu anapenda. Mwambie vilio vimetosha, dhihaka imetosha, madharau imetosha. Wana wa mji wakasema hapa mahali panafaa, na mimi ninasema wewe unafaa, wewe unastahili, wewe ni mzuri, unafaa kuinuliwa, unafaa kujengwa. Kila maneno yaliyozungumzwa juu ya maisha yako tunayacancel leo, tunayavunja leo, tunayakanusha leo. Maneno yaliyozungumzwa kwa madhabahu ya wachawi, maneno yaliyozungumzwa kwa madhabahu ya waganga, maneno yaliyozungumzwa kwa madhabahu ya familia, maneno yaliyozungumzwa kwa madhabahu ya watu, leo hii tunayakanusha, leo hii tunayavunja, leo hii tunayaondoa. Hey! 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 Hayatatawala, hayatafanya kazi, hayatafanya kazi. Leo hii nayavunja hayo maneno, ninayaharibu hayo maneno kwa jina la Yesu. Kila maneno ya laana, kila maneno ya kushindwa, kila maneno ya kutofanikiwa, ya kukataliwa, leo hii ninayakanusha, leo hii ninayakanusha, leo hii ninayavunja, leo hii ninayaondoa kwa jina la Yesu. Hey! Yaliyonenwa na nyanya yako, yaliyonenwa na babu yako, yaliyonenwa na shangazi yako, yaliyonenwa na wajomba wako, yaliyonenwa na watumishi wa Mungu, yaliyonenwa na wachawi, leo hii hayo maneno ninayakanusha, ninayakanusha, ninayakanusha. Hey! Hey! Kanusha hayo maneno, kanusha hayo maneno yaliyonenwa, hautafanikiwa. Yaliyonenwa, hautaendelea. Reverse, reverse. Kanusha hayo maneno, yakanushe yaliyonenwa yafanyike kwa ndoa yako, yaliyonenwa kwa biashara. Ndio maana uendelee, unaenda hasara, unaenda hasara. Maneno yalizungumzwa, hautafanikiwa, hautaendelea. Kanusha hayo maneno. Reverse, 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 reverse. Hey, haitafanya kazi, haitafanya kazi. Walisema hutaishi, kanusha hayo maneno yaliyonenwa. Utang'ang'ana kwa magonjwa, utang'ang'ana kwa maradhi kila mwezi.
Kanusha, kanusha hayo maneno. Aya, ya, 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 ya. Yakanusha, yakanusha, yakanusha. Kanusha hayo maneno. Leo ni leo, leo ni leo. Kanusha hayo maneno. Leo ni tarehe 30 Novemba. Kanusha, kanusha. Declare today. Kila maneno yaliyonenwa, nitaishi kwa madawa, nitaishi kwa maradhi, nitaishi kwa chemist. Leo hii vunja hiyo maneno, vunja hiyo maneno, vunja hiyo maneno yaliyonenwa. Biashara yako haitaendelea, biashara haitainuliwa, biashara haitaendelea. Hey, kanusha. Unaishi kwa madeni, madeni, madeni. Hey, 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 hey. Vunja hiyo maneno, vunja hiyo maneno, vunja hiyo maneno. Tangaza, tangaza leo hii, ninakanusha laana za kitambo, laana za Jericho hazitanikula. Tangaza leo hii, laana zilizokula baba yako zikakula mama yako. Hey, hey, hey. Wengine uko hapa, yale yanakutendekea ni yale nyanya yako alipitia, baba yako alipitia, wajomba walipitia. Enough is enough. Tangaza leo imetosha. Kilichokula mama yangu, kilichoandikiwa familia. Hey, hey, hey. Tangaza vita, tangaza vita, tangaza vita. Wana wa mji walisema imetosha. Wana wa mji walisema imetosha, imetosha, imetosha. Leo hii nimekuja na uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana uko hapa kuvunja kila nira, kuvunja kila nira. Ekarabababa, ekataraba. Kataa, kataa magonjwa yaliyoandikiwa familia yako, magonjwa yaliyoandikiwa nyanya yako, magonjwa, maradhi, pressure, diabetes, cancer, ulcers, asthma yaliyozungumzwa, kanusha leo hii. Hey, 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 hey. Tangaza leo hii, tangaza leo hii, usisamee, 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 usisamee. Tangaza leo hii madhabahu ya ukoo yaliyozungumza juu yangu leo hii. Ekarababababa, rekatarabababa, reketerebere, hey, hey, hey. Rekabakata, rekatakaraba, rekataraba. Ashazimuweke makini, rekabakataya, akaterebaka. Nguvu za Bwana ziko hapa, zisikupite, isikupite, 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 isikupite. Tangaza madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia ya watu waliokufa waliandikiwa. Hey! Laana zilizoandikwa kwenye madhabahu za wachawi, tangaza leo hii, inakuachilia, inakuachilia. Futa hayo maneno, futa hayo maneno. Akarabababo, ekatarababa, ekatarababa, ekarababoleba. Tangaza, tangaza maneno yaliyozungumzwa, my brother, maneno yaliyozungumzwa wakati ulikuwa unatahiriwa, maneno yaliyozungumzwa wakati ulikuwa unaoa. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Kanusha hayo maneno, kanusha hayo maneno, kanusha, kanusha hayo maneno. Rekatarabakata, rekataketebeketa, rekataraba, rekatarabababa, rekataraba. Maandishi yaliyoandikwa, yaliyoandikwa kwenye madhabahu ya wachawi, yaliyoandikwa kwenye madhabahu ya waganga, watu wa ushirikina wanaokuchukia, wanaochukia biashara yako, wakachukua pesa, wakachukua vitu, wakachukua nguo, wakapeleka kwenye madhabahu, wakazungumza maneno. Vunja hiyo maneno, vunja hiyo maneno, vunja hiyo maneno, kanusha, kanusha. Rekabayakataka, vunja hiyo maneno, yakanusha, yakanusha Ekatarababa, arababaraba. Tangaza leo hii kila foundation yaliyonenwa na zamani, maneno yaliyonenwa zamani, yaliyonenwa na watumishi wa Mungu, yaliyonenwa leo hii, kanusha, kanusha, reverse, reverse, reverse. Kanusha hiyo maneno yaliyonenwa, utaendelea, yakanenwa utaamuka, yakanenwa utafanya chochote, utakuwa wewe wa kung'ang'ana. Kanusha hayo maneno. Kabababa, utakuwa unapata pesa na unaenda hasara, unaenda hasara. Hayo maneno yalinenwa yanakaa juu yako. Kanusha hiyo maneno, vunja nguvu ya hiyo maneno. Kabababa, wale mmenyamaza, nyinyi nyamazeni tu. Mnafikiria giza itaenda kwa kunyamaza, mnafikiria shetani ataenda kwa kunyamaza, mnafikiria ataenda kwa kujisimamisha pale. Hey! Kanusha hiyo maneno, maneno yaliyonenwa, yaliyonenwa juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya kanisa lako. Tangaza leo hii, tangaza leo hii kila maneno yaliyonenwa. Sharababa, ekaraba. Leo ni vita, leo ni vita, leo ni vita, leo ni vita, leo ni vita kwa maneno yaliyonenwa. Leo ni vita kwa maneno ya giza. Leo ni vita kwa laana zilizonenwa. Leo ni vita kwa maneno yaliyosemwa kwenye madhabahu ya wachawi, kwenye malango za wachawi. Rekabababababa, ekatalababoriba, rekata. Kanusha hiyo maneno, vunja nguvu ya hiyo maneno yaliyonena, sitafanikiwa, sitainuliwa, sitaona mwanga. Break those words. Vunja, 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 vunja. Lepakatakazakata, reketekelebaka, ekatalabaka, rakabababoribana. Laana ya Yeriko, laana ya Yeriko, laana ya ndoa yako, laana ya biashara yako, laana ya huduma yako, laana kwa watoto wako. Vunja hiyo laana, vunja hiyo laana, vunja hiyo laana. Yeketelelelelele. Rekabakata, enough is enough. Wana wa mji wakasema imetosha. Leo Lesos nasema imetosha, imetosha. Hey, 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 hey. Imetosha. Hey, hey, hey. Imetosha. Rakabakataka rekata. Nyamazisha kila sauti za uovu zinazonena juu yako. Nyamazisha kila sauti za waovu zinazonena juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara, juu ya shamba lako, juu ya ploti yako, mahali wananena. Kanusha, kanusha. Hey! Rikabakatakababa. Leketekelewakaya. Rekatarababa. Rakabababoya. Ekataka. Kanusha hayo maneno yaliyonenwa kwenye malango ya baba yako, maneno ya wachawi yalinenwa kwenye malango, kwenye geti ya nyumba yako, kwenye malango ya biashara yako, yakanenwa na wachawi, yakanenwa na waganga, ya kwamba yafanye kazi. Kanusha hiyo maneno, futa hiyo maneno, futa hiyo maneno ya uovu, futa maneno hayo ya kwamba utakuwa maskini, ya kwamba utawahi kubalika, utakuwa unakataliwa, utaishi kwa shida, utaishi kwa kung'ang'ana. Futa hiyo maneno, futa hiyo maneno, kanusha, kanusha. Yeketekekekebebasaka lakatarabakaya reketekeleba. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Kanusha hiyo maneno, kanusha. Neema iko, neema iko. Ekabaya lelelelele. Ekatalaba rakatakaba. Tangaza vita, tangaza vita. Mahali Jina yako yalichukuliwa, mahali report card zako zilichukuliwa, mahali nguo yako ilichukuliwa, mahali nywele yako ilichukuliwa, pesa zako zikachukuliwa, zikaambiwa maneno, zikaambiwa washa moto, washa moto, washa moto, washa moto kwa hayo madhabahu, washa moto ekabayatelelelele reketelelelele, washa moto kwa hiyo madhabahu, amurisha iteketee, teketeza, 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 yakabakatakaba, teketeza, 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 rabababababa, rekataraba, yaliyong'olewa uzao wako, uzao wa tumbo lako, ikanelewa watoto yakateleba, walinena watapata aibu, watakufa vifo vya mapema. Teketeza hiyo maneno, cancel, cancel, cancel. Hey, shirerere rekatalalaba, kanusha hiyo maneno yeketeleleba yaliyozungumzwa juu ya maisha yako yakalababolebelebe. Hey, hey, hey. Yakabakatakata reketekeleba. Leo ni leo, usiwachilie, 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 usiwachilie. Akabababa, kuvunja maneno ya uovu, vunja hiyo maneno yakata yaliyozungumzwa kwa mikono yako, yakazungumzwa kwa mikono yako, hautaguza chochote, hautaguza chochote kifanikiwe. Kanusha hayo maneno, kanusha. Rakatakabakata rekelelelelele reketeketekele rakatarababorobo. Vunja kila dhabihu, kila sadaka zilizowekwa kwenye madhabahu za wachawi, wakafunganisha na jina lako, wakafunganisha na ndoa yako, wakafunganisha na biashara yako. Hey, kuna madhabahu inaendewa. Wewe usifikirie kila mtu anakupenda. Kila mtu hapendi watoto wako, hapendi ndoa yako, hapendi huduma yako, hapendi kazi yako. Nataka uinue maombi sasa mbele ya kila madhabahu, madhabahu za wachawi ambao waliweka sadaka, wakaweka dhabihu, wakafunganisha na jina lako, wakasema hiyo dhabihu itazungumza. Vunja hiyo nguvu, vunja hiyo dhabihu, washa moto kwa hiyo madhabahu. Eshilelelele, mahali liko kando ya njia, mahali wameficha ndani ya nyungu za wachawi, pasua hizo nyungu, pasua hizo nyungu, nyungu za wachawi, mahali wamehifadhi nyoka, mahali wamehifadhi chura, mahali wamehifadhi mrukenge, pasua, pasua, pasua. Mahali wameweka majina yako, wanayaita, wanayaita kila wakati, wanayaita kila mwezi. Pasua, pasua hiyo madhabahu, pasua hiyo miungu, rekakabakata, pasua hiyo madhabahu. Mahali waliweka sadaka juu yako, katika familia yako, katika familia uliozaliwa, kwa babu yako, kwa nyanya yako, kwa wajomba, kwa mashangazi, wakaweka dhabihu juu ya madhabahu. Pasua hiyo madhabahu, pasua hizo nyungu mahali wamehifadhi uchawi. Hey, unasema juu yako, pasua, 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 pasua. Wamehifadhi mke wako, pasua hizo chupa, pasua hivyo vyombo vya wachawi, pasua, pasua, pasua. Lekatarabaka reketekedebakaya. Leo ni leo. Vunja hiyo maneno ya laana, vunja maneno ya maovu. Lekabakata, pasua hivyo vyombo wanavyotumia, pasua hizo pembe, hizo pembe wanakuitanishia, pasua. Likabakata, wanayonena maovu juu yako na kudunga juu, pasua.
Katakaba, rekatarabakata, rekatarabakataraba, rekabakatekerebaka, rekatarabakata, kuvunja maneno ya uovu, rekabakata, yaliyosema hautamaliza vizuri, pasua hiyo maneno, rakabayatelelele, sambaratisha hiyo maneno, kanusha hiyo maneno kuanzia leo hii. Yabakatarabakaya, reketekelebakaya, oh sharabara, rekatarabaka, rekatarabayate, rekataraba. Walioenda kwa shamba lako wakanena maneno, walienda kwa shamba lako ama kwa ploti yako wakanena maneno, kanusha hiyo maneno walionena ya kwamba utaendelea, hautajenga, hakuna chochote kitamea, hautapanda na kufanikiwa. Break those words, break those words. Kanusha hiyo maneno yakabaya terererebe shikalabakatarabaka reketerebakayarababo rikatarabaka shekatarabakaya. Amrisha kila madhabahu sasa yaliyokuwa yamebeba jina lako, amrisha hayo madhabahu yatapike majina yako. Yale pale ulikuwa umewekewa maovu, yatapike majina yako, yatapike baraka zako, yatapike neema yako katika jina la Yesu. Ekabayateleketere baba rekalababa, yawachilie ndoa yako, yawachilie watoto wako, yawachilie, yawachilie biashara yako, majina ya biashara yako, majina ya duka yako yaliyochukuliwa yakanenewa, amrisha yawachilie, amrisha yatapikwe kutoka kwa madhabahu za wachawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapokea neema ya kusonga kwenye kiwango kingine. Ninawachilia neema juu ya maisha yangu. Ninaachilia chumvi ambaye ni neno lako juu ya maisha yangu, juu ya mwili wangu, juu ya familia yangu, juu ya kazi ya mikono yangu, juu ya watoto wangu, juu ya huduma wangu. Siku ya leo ninaachilia neema ya kuinuliwa tena. Ninaachilia neema ya kusonga. Ninaachilia neema ya kujenga. Ninaachilia neema ya huduma. Ninaachilia neema ya kuishi tena. Ninaachilia neema kwenye kazi yangu. Ninaachilia neema juu ya maisha yangu. Siku ya leo, chumvi ya neno inatawala kwenye maisha yangu. Kuanzia leo, kila neno lililokuwa limenenwa kinyume changu limekanushwa, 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 limefutiliwa mbali, limefutiliwa mbali. Na kuanzia leo, kwa jina la Yesu, ninapokea neema mpya juu ya maisha yangu. Sitabaki sawia tena kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hii, kwa damu ya Yesu, ninaanza safari mpya, maisha mapya, kazi mpya kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninaandika maneno ya neema, maneno ya kibali, maneno ya ushindi, maneno ya uzima, Kuanzia leo ninaitwa mbarikiwa. Kuanzia leo ninaitwa mshindi. Kuanzia leo ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuna silaha itakayeinuka kwa maneno ya giza, kwa maneno ya wachawi, kwa maneno ya familia, kwa maneno ya laana. Hakuna silaha itakayoinuka kinyume changu itakayofanikiwa, na kila maneno ya uovu hayatafanikiwa juu ya maisha yangu. Kuanzia leo mimi ni mbarikiwa. Kuanzia leo mimi ni mshindi. Ninaamini na kukiri, kuanzia leo nimeinuliwa, nimebarikiwa. Asante Mtakatifu. Katika kitabu cha Hesabu 6 kuanzia mstari wa 24, ukamwambia mtumishi wako Musa, na hivi ndivyo utakavyoambia Haruni na wanawe kuwabariki wana wa Israeli. Watasema maneno haya, na mbarikiwe mkiondokapo na mkiingia. Mashamba yenu yakabarikiwe, uzao wa tumbo lenu likabarikiwe. Bwana nuru yake ikazuke juu yenu, Bwana uso wake ukang'ae juu yenu. Ninatangaza maneno ya baraka, ninatangaza maneno ya neema. Natangaza kuanzia leo, utokapo kwenye malango haya, njia zako zibarikiwe, malango yako yabarikiwe, watoto wako wabarikiwe, huduma yako ibarikiwe, ndoa yako ibarikiwe, kazi ya mikono yako ikabarikiwe. Mbarikiwe mashambani, mbarikiwe mijini, biashara zibarikiwe, huduma zibarikiwe, maisha yabarikiwe, muishi kwa miaka mingi, muone wema wa Bwana. Ninanena maneno haya kama mtumishi wa Bwana, kuanzia leo mkainuliwe, msiwe mkia bali muwe kichwa, muwe juu wala sio chini. Chochote mkitendacho kikabarikiwe. Tunapomaliza msimu huu wa mwezi wa 11, tunaingia mwezi wa 12, mwezi wa biashara. Ninanena maneno haya kwa wenye biashara, kuanzia kesho tarehe 1 Disemba hadi tarehe 31 Disemba, mukabarikiwe maradufu, mukabarikiwe maradufu, mukabarikiwe maradufu, mukabarikiwe maradufu. Bwana alete pesa, alete baraka, alete wateja. Musiende hasara, bali muwe na faida. Musiibiwe, bali mufanye baraka. Ninawabariki leo hii kwa maneno ya nabii, ninatangaza baraka, mukabarikiwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Sherekea Bwana. Hey, sherekea Bwana. Sherekea Bwana kwa vifijo na nderemo. Sherekea Bwana kwa vifijo na nderemo. Hey! Sherekea Bwana. Haujui kile kimetendeka katika ulimwengu wa kiroho. Haujui kile kimetendeka katika familia yako. Haujui kile kimetendeka kwenye ndoa yako. Haujui kile kimetendeka kwenye biashara. Sherekea Jehova. Hey! Come on, come on, come on, come on. Pigia Bwana kelele, shangwe na nderemo. Hey, hey, hey. Amewachilia chumvi, ameachilia chumvi, ameachilia chumvi. Hey, hey, hey.
81 0781 54 08.